Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Juma lingine ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia, siku nyingine mpya ya baraka. Leo ni Jumatatu ambapo Mwenyezi Mungu amezidi kutupigania, kutuonekania na zaidi ya yote ametuongoza. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika katika awamu ya Manyunyu ya Baraka, ambapo wiki hii na siku ya leo mtumishi wa Mungu Reverend Judy Kiamba, mwalimu kutoka EKIC Manza, atakuwa anatuongoza kwa neno lake Mwenyezi Mungu na kualika kabla hujaingia katika shughuli zako ili tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Karibu sana.
Basi mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka kwenye runinga yetu ya Undugu, runinga ambayo inazidi kuunganisha watu na kuwapenda popote pale. Twashukuru kwa siku njema ambayo Mungu ameweza kuifanya, nikiwa na imani ya kwamba mafundisho yetu na jinsi ambavyo tumezidi kuwahudumia kila siku mmezidi kujengeka katika imani, na hata tahadhari ambazo tumeweza kuleta zimeweza kutusaidia katika maisha yetu. Nachukua nafasi hii nipende kuwakaribisha tena kwa wiki nyingine, wiki ya baraka na wiki ambayo Mungu atazidi kunena nasi, Mungu atazidi kutuonya na Mungu atazidi kutuelekeza kwa wafanya mapenzi yake. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu kutoka EKIC Manza, Machakos. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno la asubuhi hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, yeye Mwenyezi Mungu, na safari ambayo tumekuwa tukitembea na watazamaji wetu, Mwenyezi Mungu umekuwa ukituongoza. Zidi kuwainua, zidi kuwabariki, zidi kuwaimarisha Mwenyezi Mungu, na wacha neema yako ikawatosha katika hali zao wanazopitia, ee Mungu wetu. Tunajiachilia mikononi mwako wiki yote tukatembee pamoja nawe, na asubuhi njema wacha tukapate kibali mbele zako, ee Mwenyezi Mungu. Neema yako itutoshe, kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Somo la asubuhi ya leo twalipata katika kitabu hicho cha Injili ya Mathayo, sura ni 25, mstari ni huo wa 31 hadi huo wa 45, na ningependa tusome kwa pamoja Injili kama Mathayo vile alivyoiandika, Mathayo Mtakatifu sura ya 25, mstari tuanza huo wa 31 hadi huo wa 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, na una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Na lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliweka tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa na uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au umgeni au uchi au umgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hawakunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, ningependa tuangalie machache kuhusu somo hilo na mistari hiyo 15 ambayo tumeweza kuipitia, Na katika kitabu hiki kila wakati Yesu anapoongea kuhusu jirani, sio yule rafiki wa karibu, sio jamaa wetu wa karibu, sio huyo ambaye tunashirikiana kwa mambo tofauti, bali ni wale ambao hatuwasaidii, wale ambao tunawatenga, wale ambao wana mahitaji na hatuwahudumii. Na kwa Yesu hili ndio grupu yake, hiki ndicho chama chake, hii ndiyo kaunti yake, na hii ndiyo ploti yake, kikundi chake, ndiyo kanisa lake hili. Kwa sababu gani? Huwezi kumpenda Yesu ama huwezi kumpenda Mungu na ukawachukia. Katika mistari hiyo 15 ambayo tumeweza kuisoma, kwangu ningependa kusema kwamba ni dirisha, ni kioo ya siku zetu za usoni, na haswa ile siku ya hukumu. Na katika siku hii unasimama mahali nami ninasimama mahali, na kile Yesu anacho katika faili zetu, kile Yesu anacho katika faili zetu ndicho tutaweza kuamua hatima yetu ya siku hiyo. Je, kipimo chako cha hukumu kitakuwaje siku hiyo? Sio jinsi tulivyowatendea walivyokuwa navyo, bali ni jinsi tulivyowatendea wasivyo navyo. Upande wa kulia au upande wa kushoto utategemea na jinsi tulivyopigania haki zao, jinsi tulivyowahudumia, jinsi tulivyowalinda na jinsi ambavyo tulitumia tulivyo navyo kwa ajili ya kuwatumikia. Na hawa ni kina nani? Walio na njaa, walio na kiu, wenye uchi, walio wageni, walio wagonjwa na hao ambao wamefungwa. Katika ujeuri wetu wa kila siku, katika ujeuri wangu, katika ujeuri wako, huenda tulimzuia Yesu kwa njia moja au nyingine asipate haki yake. Huenda tulimshusha cheo, huenda tulimnyima haki yake, huenda tuliweza kumkataa ama kumtukana, pia huenda tulimdharau, huenda tulimwangalia vibaya, huenda tulimnyamazia, huenda tulimwekea sumu kwa chakula, huenda tulichangia katika mazingira yake, hako maskini kwa sababu tulichangia kwa njia moja au nyingine, ama amefutwa kazi kwa sababu tulichangia kwa njia moja au nyingine, ama huenda anapaswa kuwa kwenye kibanda hicho, anapaswa kuwa katika ofisi ile, lakini tukakanyanga makaratasi yake na tukaweza kumpeleka pia. Huenda tulimpeleka akaavya mimba, na huenda ni huyo mfanyikazi wako wa nyumba, huenda ni huyo mfanyikazi wako shambani ambaye ana njaa, huenda ni mtoto wako ana kiu, huenda ni jirani yako, huenda ni mwanafunzi wako, huenda ni mshirika ambaye ni mgeni, ambaye ni uchi, ambaye ni mgonjwa au amefungwa. Jinsi gani tunawahudumia hawa? Mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku tunakuanga na ubaguzi, hivyo kwamba ni kusema nini? Tunaamua kufunika hawa uchi na kuwacha wale, tunaamua kutembelea wale na kuwacha hawa. Mpendwa, huenda wale walio karibu nasi, huenda wale tunakaa katikati yao wana njaa, wana kiu, ni wageni, wenye uchi, ni wagonjwa na wamefungwa, na ilhali tuko nao kwenye boma zetu, ilhali tunaketi na wao kwenye vyama vyetu, huenda tunakaa na wao katika vikundi vyetu, tunao katika maeneo yetu, tunashinda na wao sokoni, wako mitaani, na Yesu huenda akawa popote pale. Na kwa hivyo inamaanisha nini? Tufungue nyumba zetu, tufungue mioyo yetu, tufungue mikono yetu, tufungue mawazo yetu, tufungue mali zetu, tufungue miguu yetu, tufungue uwezo wetu na vipawa vyetu tulivyo navyo, kwa kunyoshea watu hao upendo, kuwaonyesha utu wema na pia kuwaonyesha huruma na utu wema na pia ukarimu. Je, kama leo ingekuwa ndiyo siku ya Bwana? Je, ingekuwa leo ni siku ya Bwana, mizani yangu au mizani yako ingeegemea upande upi? Ni kulia au ni kushoto? Wapenzi watazamaji, tukipanga mali zetu, tukipanga familia zetu, tukipanga huduma na kazi zetu, Yesu anatualika tumuige. Kupitia kwa maneno haya, kupitia kwa maandiko haya, Yesu anatualika tuweze kumuiga. Na anasema nini? Ukiwa na nia ya kuwa kwenye mkono wake wa kuume, ukiwa na lengo, ukiwa na tumaini ya kuwa kwenye mkono wake wa kuume, then mind about the hungry, mind about the thirsty, Mind about the strangers, mind about the naked, mind about the sick, mind about the prisoners, na kwa mambo tofauti tofauti, kwa maana katika hali za kuchangamana kila wakati ni kwamba Mungu afungue mawazo yetu, afungue macho yetu, ili tukaweze kujua ni yupi ana njaa, ni yupi ana uchi, ni yupi ana kiu, ni yupi ni mgonjwa, ni yupi ambaye anahitaji kutazamiwa. Na kwa kufanya mambo kama haya, mtazamaji, tunayo mengi katika mioyo yetu, mahitaji tofauti tofauti, na huenda katika hali za kuhudumia watu kama hawa, katika hali za kuhudumia vikundi kama hivi, huenda ni milango, huenda ni dirisha, huenda ni baraka ambazo tunafungua katika maisha yetu ya kujibu maombi na sala ambazo tumeweka mbele za Bwana kila wakati. Kwa hivyo uondokapo asubuhi ya leo, mtazamaji, omba Mungu sana, nami niombe Mungu sana katika pilika pilika zetu za kila siku, tuweze kuwa na huo uwezo wa kufunika, uwezo wa kutembelea, uwezo wa kulisha, uwezo wa kunywesha, ili katika mahitaji yetu na mambo tofauti ambayo tunawania kupata, Mungu aweze kutubarikia kwa njia ya kunyoosha mkono kwa watu kama hawa. Na hiyo ni tabia moja ya Yesu ambayo tulisema ya kwamba anataka tumuige, na Yesu alipatia kipaumbele kundi kama hiki na watu kama hawa, na kanapotualika tuweze kumuiga, anasema tutembee naye katika hali za kuangalia na kuwatazama, kuwafika uchi, na hata pia kuwalisha na hata kuwanyesha. Na kwa njia hiyo Mungu atazidi kutufungulia milango, baraka na dirisha ambazo kwazo tunazo katika mioyo yetu. Bwana atubariki tuondokapo, neema itutoshe siku ya leo, na tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukikushukuru. Tunashukuru kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia asubuhi ya leo. Na kwa hakika Mungu wetu, mengi yako mbele yetu, mengi yanatuzunguka Mwenyezi Mungu, na tuna mahitaji mengi katika mioyo yetu, tuna mambo mengi ambayo tumeweka mikononi mwako wewe Mwenyezi Mungu. Na jinsi ambavyo Mungu wetu neno lako limetujia kwamba Mungu unatualika tuweze kukuiga, ni kwa kuwafikiria watu kama hawa walio na njaa, walio na kiu, wenye uchi, ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu, kwa mambo tofauti tofauti. Baba, tunakuomba ukaweze kufungua macho yetu na mawazo yetu na hali zetu, ili tuweze kuwafikia watu kama hawa na tupate baraka zako. Ondoka nasi asubuhi ya leo, tumika nasi siku ya leo, enenda nasi siku ya leo Mwenyezi Mungu, na tusaidie katika hali zote tuweze kutenda mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Tubariki na ubariki neno lako, kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ya kipekee. Naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao katika nafsi ya kila mmoja, na neno hilo litaweza kutuongoza, na zaidi ya yote neno hilo litakuwa mwongozo wetu kila kuchao. Na kuomba wewe Mkristo, na kuomba wewe ambaye umeisikia neno hili ukapate kulitia katika mazoezi ya kila siku, na zaidi ya yote ni tujenge matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu ambaye hatatuacha, ambaye atatuongoza, ambaye atatupigania, na zaidi ya yote atakuwa mwongozo wetu katika kila jambo. Na kutakia siku njema zaidi ya yote, na kushukuru kwa kuweza kuteua wakati wako ili kuweza kutusikiza. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.